Lionel Messi.
Mchezaji kandanda wa Argentina na Paris Saint-Germain Lionel Messi ameshinda tuzo ya Ballon d'Or kwa mara ya saba kwa wanaume baada ya kumpita Pele kama mfungaji bora wa kimataifa katika historia ya soka ya Amerika Kusini mapema mwaka huu.
Hola, buenas noches a todos. Que ganarlo estando en esta ciudad, así que ahora seguramente lo iremos a celebrar.
Ballon d'Or ni tuzo ya kila mwaka ya kandanda inayotolewa na jarida la France Football na inachukuliwa kuwa tuzo yenye hadhi zaidi ambayo mchezaji kandanda anaweza kushinda. Tuzo ya Ballon d'Or ni hafla iliyofanyika jijini Paris siku ya Jumatatu. Messi alishinda toleo la mwisho la Ballon d'Or mwaka 2016 kabla ya tuzo za mwaka jana kufutwa kutokana na janga la Uviko 19. Ameshinda tuzo hiyo pia katika miaka ya 2009, 2010, 2011, 2012 na 2015. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 34 alifunga mabao 38 katika mechi 48 msimu uliopita akiwa na Barcelona na kushinda Copa del Rey kabla ya kuwa nahodha wa Argentina na kutoa ubingwa wa Copa America mwezi Julai. Hilo lilikuwa taji la kwanza kuu la kimataifa katika maisha yake akiwa katika klabu ya Barcelona kabla ya kuondoka Camp Nou mnamo Agosti na kuhamia Paris Saint-Germain. Messi ameichezea PSG mechi 11 pekee hadi sasa akifunga mabao 4, lakini amezawadiwa kwa kipaji chake cha miaka mingi katika kusakata kabumbu. Lionel Messi sasa ameshinda tuzo ya Ballon d'Or mara mbili zaidi ya mpinzani wake wa zamani Cristiano Ronaldo. Kati yao wameshinda tuzo 12 kati ya 13 isipokuwa mwaka 2018 ambapo Luka Modric alipotwaa tuzo hiyo. Mshambulizi mahiri wa Bayern Munich Robert Lewandowski alimaliza wa pili, na kiungo wa kati wa Chelsea na Italia Jorginho akawa watatu katika upigaji kura na baraza la wanahabari kutoka kote ulimwenguni.
Gillette, napastnik reprezentacji Polski i Borussii Dortmund.
Nafasi ya sita ilimwendea Cristiano Ronaldo.
Most appearances, most goals, Champions League MVP.
Maureen Meza, Mwanzo TV.